Unaitwa nani?
Hadija.
Hadija. Uko darasa la ngapi?
Darasa la pili.
Aha. Hebu niambie unajisikiaje kuwa sehemu katika tukio hili kulelewa na mtu mwingine mamako akiwa amekuacha?
Najisikia vibaya.
Ndoto yako kubwa ni ipi maishani? Unatamani kuwa nani baada ya kumaliza kusoma? Unatamani kuwa nani?
Natamani rais.
Unatamani uwe rais? Aha. Unapenda kusema nini kwa watu ambao wanataka kukusaidia ili uweze kutimiza ndoto zako za urais?
Wanaambia wanisaidie ili nitimize ndoto zangu.
Wakusaidie utimize ndoto zako. Ikitokea mamako amerudi sasa hivi, utabaki na mama hapa au utaenda kwa mamako?
Nitabaki na mama.
Mama huyo au yule mwingine?
Mama huyu
Hutaki kumwona mamako?
simtaki.
Jamani, umemchukia kabisa. Aya, asante. Habari yako mami?
Salama.
Unaweza ukaniambia labda unaitwa nani?
Naitwa Ana Edward Nzogu.
Ana, uko katika kituo gani cha kulelea watoto?
Niko kwenye hichi kituo hapa. Pasta Soka ndo nilijuana naye. Baada ya kumjua Pasta Soka, kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Amekuwa ni msaada wangu mkubwa sana kupitia hichi kituo. Kwa sababu nilikuwa na mazingira magumu mno tangia nimetelekezwa mtoto wa kwanza 2018. Nimemlea mpaka hapa alipofikia. Aliletwa naye akiwa mdogo kama huyu. Naye nimemlea mpaka hapa alikofikia. Ana miaka 7 sasa, yuko darasa la pili, Januari anaingia darasa la 3. Lakini nimemlea katika mazingira magumu. Mimi maisha yangu ni magumu. Mimi ni mama ambaye tu sina mume, ni mama anachoma mahindi tu barabarani. Kwa hiyo ndo maisha yangu hayo. Kwa kweli napitia kwenye wakati mgumu sana nilipokuwa nikiteseka kulea huyu mtoto wa kwanza. Nimeteseka sana, unakuta madeni, hizi kausha damu za watu nadaiwa. Tunakuwa ni watu wa kukaa makorongoni, kujificha. Unarudi nyumbani unaondoka saa 12 umeweka ugali kwenye kimfuko na maji ya Kilimanjaro kidogo kwenye kichupa, unampa mtoto anakula hivyo. Mnakaa korongoni mnajificha, mnafuatwa madeni ya watu, kigodoro tena kikibebwa nitaenda wapi? Au kiti kile kikichukuliwa tena sina hata viti vya maana. Vikibebwa tena naenda wapi? Wenyewe wanakudai, wanakupelekesha. Kwa kweli nimemlea kwenye mazingira magumu, namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka nilipokuja kuonana na Pasta Soka akaniingiza kwenye hichi kituo. Hichi kituo kimekuwa ni msaada wangu mkubwa. Kodi ya nyumba nilikuwa nikihangaika sana, lakini kwa sasa hivi hata kodi ya nyumba anakuwa ni mtu wa kunisaidia. Nikinyanyua simu nikamwambia Pasta, tarehe imefika ya kodi ya nyumba, ananiambia haya dada Ana, ngoja ni nani nitakutumia. Anatuma. Kwa kweli silali tena kwa shida. Sili tena kwa shida kama nilivyokuwa nahangaika kupita kwenye manyumba ya watu na watoto migongoni. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Na hawa watoto umetelekezewa katika mazingira gani au uliwapata vipi? Maana umetuambia ulitelekezewa, lakini hujatuambia mazingira ilikuwaje mpaka wakatelekezwa kwako.
Yaani anakuja nini wasichana ambao wanakuwa ni hao wanaojiuza, wanakuwa wananifahamu kwa sababu ni mama, niko barabarani nachoma mahindi, kwa hiyo wale wanajua yule ni mama fulani, yule ni mama fulani. Kwa hiyo mama wa kwanza aliniletea mtoto kwa staili hiyo. Alikuja akaniambia, Dana, naomba niangalizie mtoto wangu, nishikie mtoto wangu. Nakuja, ni mdada namjua, lakini sijui kwao, sijui alipotokea, lakini namfahamu tu yule ni fulani. Nafahamu yule ni Amina, lakini sijui alikotokea. Basi akaniachia kwa staili hiyo. Alivyoniachia nikakaa, sioni mtu mchana, sioni mtu, imefika saa 12 sioni mtu. Nikaita majirani, nikamwambia jamani, huyu mtoto fulani alimwacha hapa. Wakaniambia ndio utakuwa umeachiwa hivyo, yani kama masiara. Nikamwambia hapana, hawezi kufanya hivyo, mtu anaacha mtoto hivyo. Wakaniambia ndio itakuwa hivyo. Nikamwambia hapana, atarudi. Kesho yake hajarudi, ikabidi nichukue hatua kwenda ofisi ya kijiji, nikalipeleka kwa mtendaji. Mtendaji akanipeleka, akaniandikia barua, nikaenda polisi. Nikafika polisi nikajieleza, wakawaita ustawi wa jamii pale. Tukaandikishiwa na ustawi wa jamii, basi nikaachiwa niwe nawalea. Nikawa namlea. Na huyu naye akaja akaletwa tena kwenye mazingira hayo hayo. Amenikuta niko nyumbani nimepumzika, ndo nilikuwa nimetoka hospitali, mimi huwa naumwa na sukari na pressure na vidonda vya tumbo. Nilikuwa nimetoka hospitali, nilikuwa na hali mbaya sana. Kwa kweli nilikuwa na hali mbaya, mbaya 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 sana. Yaani hivi nilivyo ni kwa neema tu, nilikuwa na hali mbaya mno. Ndo nimetoka tu hospitali. Sina hata nguvu, hata majirani wenyewe walinisikitikia. Sina hata nguvu ya kusema nitamnyanyua huyu mtoto. Akanikuta nimelala kwenye kiti, niko na huyu mtoto hapa. Ataongea.
Akanikuta akaniambia, "Maza, naomba niangalizie mtoto wangu nakuja tu sasa hivi." Nikamwambia hapana, mimi nimetoka hospitali naumwa, sina hata nguvu ya kunyanyuka. Huyu mwenyewe ndo anisaidia hapa kunikorogea uji saa nyingine. Anavuta jiko ananipikia uji, hata ninafanya tu kuchungulia, namwambia acha uchemke. Namwambia azima. Ni mdogo lakini ana uwezo wake, Mwenyezi Mungu amemsaidia. Ananikorogea uji. Nikamwambia wewe, mimi usimwache huyo mtoto, sina nguvu hata ya kumnyanyua na huyu bado ni mdogo hawezi kumbeba huyo. Akaniambia mamangu siendi kukaa. Sasa hivi narudi. Amenikuta nimelala kwenye kiti. Sikuwa barabarani. Amenikuta nimelala kwenye kiti. Basi ndo akamwacha hivyo, akaniambia anakuja, ndo sijamuona. Ita tena majirani. Wakaniambia na huyu tena umeachiwa jamani, hana huruma huyu dada. Na hali ulionayo. Nikamwambia ndo hivyo sasa, mimi sielewi. Kwa ofisini tena, mtendaji mwenyewe akabaki anashangaa. Polisi tena kuandikisha. Ustawi wa jamii wakaambiwa. Basi wananiambia niendelee kuangalia pale nitakapokuwa na pagumu niseme, lakini hata nikipiga simu ustawi wa jamii sioni hata nikisaidiwa chochote.
Kwa hawa wazazi wao walikuwa ni majirani au
Ni yani ni kijiji tu kisehemu tu, yani kama hivyo watu tu wana nani, lakini mama yake na huyu hamjui huyu. Ila isipokuwa nadhani ni historia atakuwa alipata yule mama analea, mbona amemlea yule mwingine akakua.
wako tofauti.
Nadhani ndio kitu kama hicho. Kuliko ukamtupe labda huenda siwezi kujua ya Mwenyezi Mungu. Huenda labda aliongea na wenzake akasema nataka, akaambiwa labda kamwekee yule mama mbona analea, mbona yule mwingine amemlea.
Huyu ana miezi mingapi?
Sasa hivi ana miezi 9, aliletwa ana miezi 4. Sasa hivi ana miezi 9.
Na kituo kimekusaidiaje mpaka sasa hivi?
Kituo kinanisaidia hela ya chakula kama hivi maziwa na kodi ya nyumba huwa wananisaidia kunilipia 60,000 kwa mwezi, maana nakaa chumba na sebule.
Kuna changamoto gani ambazo umekutana nazo tangu umeanza kuwalea wote wawili?
Changamoto nilizokuwa nakutana nazo kabla sijakutana na hichi kituo ni hiyo ya kuhangaika kuzunguka huku unakopa mikopo ya watu unadaiwa. Unahangaika chakula huna, unapita nyumba za watu, watu wenyewe wanakuchoka kila saa kuona hata umefika unasema fulani yule naye kafika na mtoto mgongoni tena. Yaani watu wanakuchoka kiujumla, kwa kweli watu wanakuchoka. Lakini sasa utafanyaje? Ndio huna jinsi sasa.
Sawa sawa.
Ndio huna jinsi. Kwa kweli nilivyompata Pastor Soka namshukuru Mwenyezi Mungu. Ile hali kidogo, changamoto ile kidogo ambayo nilikuwa nateseka sana ya chakula imepungua, hata kama itakuwepo sio kama vile mwanzo.
Na una wito gani kwa wazazi ambao wanapitia changamoto kama hizo na kuja kukuachia wewe?
Mimi naomba tu jamani wasifanye hivyo. Wasifanye hivyo, na kama mtu unajiona kabisa huwezi kulea mtoto usizae. Mbona kuna njia nyingi za kuzuia. Na basi ukiona hivyo nenda peleka hata kwa mtu ambaye ana uwezo, sio mtu kama mimi jamani. Mimi ni maskini, sina mbele sina nyuma. Maisha yangu hata nyinyi wenyewe watangazaji mkaja mkapaona ninapoishi, mtanihurumia. Mtasema kweli huyu mama anahitaji msaada. Yaani hivi nilivyo ni kwa neema tu. Mtasema kweli huyu mama anahitaji msaada. Kwa hiyo watoto wanakuwa kwa neema ya Mungu tu.
Okay. Ni kitu gani labda ambacho unahitaji jamii inapokusikiliza sasa hivi waweze kukusaidia?
Kunisaidia ndo kama hivyo, waniangalie na hawa watoto, watu wanisaidie chochote mtu alichonacho, naomba tu anisaidie. Kama hivyo kodi ya nyumba inafikia, unamsumbua pasta, wakati mwingine naye anakuambia subiri, naye mpaka apate uhitaji ndo akusaidie. Kwa hiyo kama wajamii nanisikiliza kwa kweli na wananiona, naomba wanisaidie. Na uhitaji.
Unapatikana maeneo gani?
Napatikana Monduli, maeneo ya Duka Bovu.
Sawa sawa. Haya, hiyo ni watoto wamekuwa baraka kiasi gani kwako? Maana tumeambiwa kwamba kabla ya kuwapata hawa watoto ilikuwa kila baada ya muda unaumwa, lakini baada ya kuwapata hawa watoto sasa hivi maradhi yale yalikuwa yakikusumbua pia hayapo tena. Imekuwa baraka kiasi gani kwako?
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Baada ya huyu mtoto alivyoletwa na amenikuta ndo nimetoka hospitali. Yaani tangu hapo sijawahi kurudi hospitali tena. Nina miezi 5 sasa tangia ninakaa naye. Sijawahi kurudi hospitali, sijawahi kusikia tena sukari imenipanda ya kulazwa, sijawahi kusikia nini. Kwa kweli sielewi, ni baraka za Mwenyezi Mungu, sielewi. Na natamani mimi niwalee hawa watoto. Kama mtu anaweza kunisaidia, anisaidie nikiwa na hawa watoto, niwalee mpaka nione hatima yao inafikia wapi.